Mungu alitukusudia tuwe. Kwa hiyo wazazi wamepewa nafasi ya kuweza kuongeza siku zetu kuishi na kuweza kuzipunguza. Ndiyo maana Paulo akazungumza pale Efeso ya kwamba enyi watoto watiini wazazi wenu ili mpate kuishi siku nyingi katika dunia ambayo Mungu ametuweka tuweze kuishi. Lakini pale chini nasema, nanyi wazazi msiwachokoze watoto wenu. Kuna wazazi ni wachokozi, kuna wazazi hawajui kubembeleza watoto, kuna wazazi hawajui kulea watoto vizuri, hususan ya wazazi walezi wanadiriki kusema kwamba kwa kuwa wao sio waliowazaa, wanaanza kuwafanyia vitu vibaya watoto na kuanza kuwanyanyasa na kuanza kuwatesa na kuwanyanyapaa. Lakini nyakati zitafika ambazo Mungu ataonyesha watoto anawapenda, watakuwa na kuanza kufanya majukumu wao wenyewe. Ndipo hapo utakapokuta watoto wengine wanaanza kulipa kisasi kwamba kwa kuwa mzazi hakunilea na mimi siwezi nikamtazama. Lakini watoto wazuri hawalipi kisasi. Kama mzazi alitenda mambo mabaya, tumeamrishwa kwamba tuwapende na tuendelee kuwatii, kwa sababu wana kibali cha kuongeza siku au kupunguza siku za kuishi hapa duniani. Bwana asifiwe. Na leo Mungu ni mwema, ametuzawadia kuwa na watoto ambao sasa tunahitaji kuzungumza nao, tunahitaji kuwafundisha maadili mazuri, waweze kuwa wazuri, ili siku baadaye watakapokuwa watu wazima wajikute wanabaki na historia nzuri ambayo walijifunza tangu utotoni mpaka mahali ambako Mungu amewafikisha. Kumbuka tunazungumza watoto. Kuna watoto wa aina mbili. Kuna watoto waliozaliwa kimwili na kuna watoto waliozaliwa kiroho. Wale ambao wameokoka na kumkimbilia Kristo, hao wanafanyika kuwa wana wa Mungu, nao ni watoto. Wanakuwa wamezaliwa kwa damu ya Kristo na wanakuwa ni watoto wa Mungu kwa njia ya imani. Kwa hiyo Mungu ni mzazi, na kwa kuwa Mungu ni mzazi, anao uwezo wa kurefusha siku za mtu kuishi na kuzifupisha, kwa sababu naye ni mzazi. Wote wajapo kwa Kristo aliwafanya kuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani. Kwa hiyo basi, maana kuna mtu yuko mahali fulani anasema leo mahubiri ya leo ni ya watoto, lakini nami nataka kuzungumza kitu kwamba kuwa mtoto hakuna umri, hakuna umri. Maana yake ni kwamba hata kama ujawa mtoto kwangu, lakini kwa mwingine ni mtoto. Unaweza ukawa ujiona mtu mzima, lakini mbele ya baba yako na mama yako wewe utaendelea kuwa mtoto. Sijui unanielewa hapo? Hata kama ungelikuwa na umri, lakini baba yako yupo hai na mama yako yuko hai, bado wewe unaitwa mtoto wao. Na vivyo hivyo, wakati tunaenda kwa Mungu, Mungu anatupokea na tunatubu dhambi zetu, tunamwambia Mungu atusamehe, na baada ya kutusamehe tunaingia katika ufalme wake. Pale tunaitwa watoto wa Mungu ambao tumezaliwa si kwa mapenzi ya mwili, si kwa mapenzi ya damu, si kwa mapenzi ya mtu, bali ni kwa Roho. Roho Mtakatifu anapoingia ndani mwetu anabadilisha fikra, anabadilisha roho zetu, nafsi, nia, anazibadilisha. Tunakuwa katika hali ya uwana wa Mungu kwa kupitia Roho wake ndani ya imani tuliyo nayo. Kwa hiyo tunaposema enyi watoto watiini wazazi, kwa kuna watoto wengine ni watoto wa Mungu, ni watu wazima wameokoka, hao ni watoto wa Mungu, nao wanahitaji kumtii mzazi wao ambaye wanamjua mzazi wao ni nani? Ni Mungu aliye hai. Mungu akiwa mzazi wako unahitaji kumtii, kwa sababu ukimtii Mungu, yeye anaweza kuongeza siku za kuishi na ana uwezo wa kupunguza siku za kuishi. Kwa mtu asiyejielewa anabaki anasema yeye ana uwezo, yeye ana nguvu, yeye ana maisha, yeye ana fedha, ana mbavu, ana kiwango. Ni kwa sababu kaneema kamezidi kumfunukia. Ni kwa sababu kaneema kamezidi kumfunukia.
Lakini kuna wakati utafika ambao na yeye atafika hatua aseme, hakika Bwana anastahili kuwa kiongozi wangu, hakika Mungu anastahili kuwa baba yangu, anastahili kuwa mwalimu wangu, anastahili kuwa kiongozi wa maisha yangu. Wakati utafika. Sasa tusisubiri wakati ufike ndipo tuseme Mungu anastahili kuwa kiongozi wangu. Badala yake tufanye jambo mapema, tuweze kumwabudu Mungu, tumsikilize Mungu, na Mungu ni mwaminifu, atatujalia na tutakuwa pamoja naye na tutamtii na tutaishi pamoja naye, na atatuongezea nafasi nzuri ya kuweza kutulia katika hema yake takatifu. Kwa hiyo tunaposema uwana, uwana hauna mipaka. Mahali popote utakapoenda, wana wapo, watoto wapo. Na watoto ni watu aina gani? Watoto kuna wa aina mbili. Kuna watoto wa upande wa kimwili ambao ni watoto waliozaliwa kwa binadamu, lakini kuna watoto ambao ni upande wa Kristo wa kiroho ambao ni watoto waliozaliwa katika jina la Yesu, wamezaliwa kiroho. Kwa hiyo sisi wote kama watoto wa Mungu tunahitaji kumtii Mungu, kumsikiliza Mungu, kumheshimu Mungu na kumfuata Mungu. Tukifanya hivyo tutafurahisha sehemu zote, tutakuwa na amani. Maana ukimpenda Mungu, ukamtii Mungu, hautaiba, hautafanya mambo mabaya, hautatukana watu, hautachukia watu, ukimpenda Mungu. Kwa hiyo utajiepusha na mambo mengi ambayo hayana nafasi kwa watakatifu wa Mungu. Basi kwa maneno haya nataka tusimame tumshukuru Mungu kwa ajili ya maneno haya, na tumwambie Mungu kuanzia leo hatutaenda tofauti na maamuzi ambayo Mungu ametuwekea. Hatutaenda tofauti na kanuni za Mungu. Tutatii wazazi wetu wa kimwili na wa kiroho. Basi mimi nitakuwa natamka na nyinyi huko mnarudia. Bwana asifiwe. Tunaelewana? Nitakuwa natamka na nyinyi huko mnarudia, kwa sababu ndio tutakuwa tumefanya maombi ambayo Mungu tutakuwa tunamwambia Mungu, sisi watoto wako tuko hapa mbele zako, tusaidie kuwa na moyo wa kutii, tuwe na moyo wa heshima. Sawa watoto?
Amen.
Amen. Sogeni hapa mbele sasa. Hapo hapo hapo. Hapo hapo hapa chini kidogo. Yes, hapo hapo. Hapo hapo. Sawa? Umeshawasha vizuri. Basi nitakuwa na tamka na nyinyi mnaongea. Wewe unaweza ukashika tu mic ukaongea mwenyewe, hakuna shida. Mungu ni mwema. Utatuwakilisha kwa upande wa watoto. Sasa tunataka tuombe Mungu, sawa? Tuombe Mungu. Sema Bwana Yesu,
Amen.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru.
Bwana Yesu, ninakushukuru. Endelea kurudia hivi vinavyotamka na unarudia, sawa? Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema.
Asante kwa ajili ya somo hili ambalo tumejifunza jioni hii.
Asante kwa ajili ya somo hili ambapo tumejifunza jioni hii, nasi tumejua ya kwamba sisi watoto tunastahili kuwatii wazazi wetu ili tuwe na siku nyingi katika dunia hii ambayo Mungu umetuweka tuishi.
Nasi tumejua ya kwamba sisi watoto tunastahili kuwatii wazazi wetu ili tuwe na siku nyingi katika dunia hii ambayo Mungu umetuweka tuishi. Sasa Mungu, tunaomba utusaidie huo moyo wa kuwatii wazazi tuwe nao, utusaidie hiyo nafasi ya kutii wazazi wetu wa kimwili na wa kiroho, wazazi walezi na wazazi waliotuzaa, ili tuwatii vizuri.
Sasa Mungu, tunaomba utusaidie huo moyo kuwatii wazazi tuwe nao, utusaidie hiyo nafasi ya kutii wazazi wetu wa kimwili na wa kiroho, wazazi walezi na wazazi waliotuzaa, ili tuwatii vizuri, wakituagiza tukubali kwenda kwa moyo mweupe, wakituambia jambo tulisikilize masikio yetu kwa moyo mweupe.
Wakituagiza tukubali kwenda kwa moyo mweupe, wakituambia jambo tulisikilize kwa masikio yetu, kwa moyo mweupe. Shetani hana nafasi kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu.
Shetani hana nafasi katika maisha yetu kwa jina la Yesu.
Tunamkataa akatuachie, na sasa tuwe huru kwa jina la Yesu.
Tunamkataa akatuachia, na sasa tuwe huru kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, endelea kutufundisha kila itwapo leo, tujue namna ya kuishi katika imani na katika roho.
Ee Bwana Yesu, endelea kutufundisha kila itwapo leo, tujue namna ya kuishi katika imani na katika roho.
Tunakushukuru kwa kutupokea na kutuwekea ahadi nzuri kwa utukufu wa jina lako.
Tunakushukuru kwa kutupokea na kutuwekea ahadi nzuri kwa utukufu kwa jina lako.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mambo haya, tunasema amen.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mambo haya. Amen.
Basi ngoja niombe.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya watoto hawa.